Bondia Hassan Mwakinyo ameweza kufunguka hisia zake kwa the way ambavyo anafahamu maisha aliyoishi Aggrey huko nyuma na maisha ambayo anaishi sasa hivi Aggrey, lakini ameweza kutuma ujumbe mzito na kuchukizwa kwa maisha ambayo anaishi Juma Lokole, na ameweza kumwambia kwamba anatamani siku moja Juma Lokole na yeye abadilike aishi kama ambavyo anaishi Aggrey sasa hivi. Sasa Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare na kuposti picha ya Aggrey na kuandika ujumbe mzito sana kwa Aggrey na kufunguka the way ambavyo anamfahamu Aggrey, maisha yake ambayo alikuwa anaishi huko nyuma, na kumuhitaji Juma Lokole abadilike kama ambavyo amebadilika Aggrey. Sasa Juma Lokole abadilike kitu gani? He bwana. Sasa Hassan Mwakinyo baada ya kuposti hiyo picha ya Aggrey aliweza kuandika kwamba kwenye upande wa caption, watu wangu wa nguvu, baada ya kufuatilia maendeleo yake kwa muda mrefu, nimeona leo ni uvunje ukimya, ni share hisia zangu juu ya ninavyojisikia kuhusu maisha ya huyu jamaa. Kwa jinsi alivyo yapambania maisha ya wanaume wake, siyo jambo la dhihaki ikiwa utaingia kwenye uzito wa viatu vyake, kutembea mwendo wake na maisha aliyoishi, na ikiwa utafikia alipo yeye, labda tunaweza kuelewa na kuheshimu ukubwa wa juhudi zilizofanyika. Mungu yupo wasena, unaweza kupuuza ukidhani habari za ushoga hazikuhusu. Pengine ni sawa ikiwa shoga hatoki kwenu, pengine ni sawa ikiwa shoga hatoki kwenye familia yenu. Mungu akubariki sana na utunze baraka zako kaka Gray pamoja na dada Lilian Mwasha. Wewe ni mfano wa kuigwa, kazi kubwa imefanyika. Keka na emoji pale za kushukuru. Akaendelea kwa kusema kwamba pia nitafurahi kuona siku moja watu kama akina JMMA Kolekole wakiacha. Sasa wakiacha nini? Na JM Kolekole tulokuwa na D2 tushaelewa kwamba ni mtu gani ambaye Hassan Mwakinyo amemmaanisha. Lakini baada ya kuposti hivyo na kuandika hivyo kwenye upande wa caption pale chini lakini baada ya kuposti hivyo na kuandika hivyo kwenye upande wa comment pale chini ya Gray mwenyewe akawa amekuja kucomment kwa kumwambia asante sana champion, sifa na utukufu kwa Mungu. Sasa kila mmoja akawa na maswali ya kujiuliza kuhusiana na huyu mtu ambaye amemwandika hapa chini akitamani siku moja wakiacha. Sasa huyu JM Kolekole ni nani na anatamani siku moja wakiacha, akiacha vitu gani? Watu wengi walikuwa wanauliza maswali mengi sana kwa the way ambavyo Hassan Mwakinyo ameamua kufunguka hisia zake kwa jinsi ambavyo maisha aliyopitia Aggrey. Wasomfahamu Aggrey, maisha ambayo ameyapitia Aggrey kiuwanaume kikweli hayakuwa maisha mazuri, lakini baada ya yeye kuja kujijua kwamba hiki ambacho anakifanya sio kitu kizuri, aliamua kubadilika na kurudi katika wanaume wake asilia kama ambavyo sasa hivi yupo Aggrey, na amekuwa mtu wa Mungu, mtu wa dini sana, kama ambavyo umeona hapo katika comment ambayo amecomment, amemshukuru sana Hassan Mwakinyo, lakini ameamua na kumtanguliza Mungu. Yani kiufupi Aggrey ameamua kubadilika na kuwa mtu wa Mungu. Na nimemuelewa Hassan Mwakinyo kwa jinsi ambavyo amemaliza katika caption yake ambayo ameandika kwamba anatamani siku moja kina JMA Kolekole wabadilike, wakiacha warudi kuwa watu wa Mungu, waache vitu ambavyo wanavifanya na warudi kuwa watu wa Mungu. Bwana Mungu ndo kila kitu katika haya maisha ambayo tunaishi. Kila kitu ambacho tunafanya tunamtegemea sana Mungu, na yeye ndo aliyetuleta duniani na yeye ndo ataturudisha. Kwa hiyo kuna namna yoyote ambayo inabidi yani kivyo vyote inabidi tu tumshukuru sana Mungu kwa vitu ambavyo tunafanya na tumtii kwa vitu ambavyo ametuamrisha tumfanyie. Sasa una uhuru wa kushusha comment yako hapo chini kwa the way ambavyo umefeel hisia ambazo amezitoa Hassan Mwakinyo kwa Aggrey na jinsi ambavyo ametoa ujumbe wake kwa Kolekole. Una uhuru wa kushusha comment yako hapo chini, nasi tutashow love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili upate zile update zote ambazo zinajiri katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Mimi niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Can call me Rameli. Thank you, tukutane katika another story.